Kwa majina yangu naitwa Dickson Lucas Tarimo, ni mshirika wa mahali hapa. Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nafiwa na watoto. Mungu alikuwa ananipa watoto. Mtoto anaishi mwaka mmoja kwenda miaka miwili anakufa. Wa pili hivyo hivyo. Na Mungu aliponipa huyu mtoto huyu mnayemuona, nilikuwa sipendi kumuona kwa macho. Hata kumbeba nilikuwa sipendi.
Kwa nini?
Yaani najisikia vibaya, naona kama huyu naye ataondoka kama wale wengine. Hicho kitu kikanitesa moyo wangu. Kila nikimwangalia naona huyu hataishi ni kama wale wengine tu. Na hiyo hali sikumwambia mke wangu kwa sababu niliona kama nitamuumiza zaidi. Kwa hiyo ikawa siri yangu, sisemi, lakini nimeomba hicho kitu akiondoki. Siku moja mke wangu akaniambia, nikimwangalia mtoto naona kama sio wa kwetu. Na mimi nikanyamaza, sikumjibu na nikajifanya kama sijasikia. Lakini nikaelewa kile ambacho kilikuwa ndani yangu kinanitesa kiko upande wake pia. Ikapita kama siku mbili tena akaniambia, kila nikimbeba huyu mtoto nikimwangalia naona kama na yeye ataondoka. Nikagundua kwamba ile shida ambayo inanisumbua iko pia kwa mke wangu. Nililia kwa Mungu kwa sababu wakati nikifiwa na watoto, watu wengine wakaniambia kuna dhambi za siri mmefanya, kwa hivyo mtubu sana. Wengine wakasema huyo ni Mungu gani unamtumikia anayeruhusu watoto wako kufa? Wengine wakasema huyo sio Mungu, huyu utakuwa umtumikii Mungu, asingeruhusu watoto kufa. Wakanisema na maneno magumu, nikaogopa. Hata nikimwambia mtu njoo kanisani ninaogopa kwa sababu ya yale maneno magumu ambayo nilikuwa nakutana nayo. Nilimlilia Mungu sana, nikamwambia Mungu, nimesikia jina lako likitukanwa kwa ajili yangu kwa sababu ya watoto kufa. Mimi sijui Mungu utanisaidiaje, lakini ninaomba ufanye kwa ajili ya jina lako. Usifanye kwa ajili yangu, ufanye kwa ajili ya jina lako. Ninakumbuka hiyo siku tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021, kanisa tulipokuwa bado Ngaramtoni, Baba Askofu alituita madhabahuni na akalishirikisha kanisa, akasema kanisa tumuombee huyu mtu ili roho ya mauti iondoke. Na akasema yale aliyosema, akasema maadui wamejiapisha, na sasa wamejiapisha kwamba wanafuta uzao wako. Kanisa liliomba na baba aliomba jinsi Mungu alivyomuelekeza.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Dickson pamoja na mke wako, njoo hapa. Dickson Tarimo, njoo hapa. Wangapi wanaona hawa wazazi na uzao wao? Na maajenti walikuwa wamejiapisha na sasa wameinuka wamejiapisha kwamba watu hao wasiwe na uzao. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wamejiapisha na wanataka kumaliza uzao wao ili wawakamate wao. Na kikubwa wanachohangaika hapa, wanataka kuua huduma ya huyu kijana, huyu Dickson. Kile anachofanya kwa Mungu kizuri, wanataka namna kukiua ni kuharibu uzao wao. Alafu wanaandika kabisa, wanadelete. Naona wanadelete, wanaandika mauti, wanadelete, delete. Mungu akaniambia waite kwenye madhabahu yangu. Hii ni madhabahu yangu, ili nishindane nao wajue nani mwenye nguvu, ni ufalme wa adui ama ni ufalme wangu mimi Mungu. Nataka usimame kanisa. Simama kwa miguu yako, hata kama ni mgonjwa simama. Na Mungu atafanya mambo yafuatayo. Moja, tutamlilia Mungu kukataa mauti kwenye uzao wa watumishi hawa, kukataa mauti kwenye utumishi wao, kukataa mauti kwa watoto wao. Na adui awaye yote anayewakilisha kuzimu, natangaza awaye yote atakayetamka mabaya hapa kuanzia sasa, uwezo ule ule wa mauti ile ile inarudi kwao, ile ile inarudi kwao.
Hata kama ni wazazi, ni ndugu wa karibu ambao wanataka kuteketeza familia yao, mauti ile ile inarudi kwao. Yale wale wanaotaka wafe ndivyo ambavyo na wao makaburi yao yatakwenda kutangulia. Lia mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Mtu huyu asifiwe na uzao wake. Na unapolia namna hii, baadhi ya watu ambao pia wamenenewagwa mauti kwa kujua kutokujua, wanatembea na roho za mauti zikitumia ugonjwa, zikitumia mateso, zikitumia kitu gani yoyote bila kujua, mauti hiyo nayo inaondoka. Kataa mauti. Baba, tunaita uweza wako. Nakataa mauti juu ya watumishi wako. Nakataa mauti juu ya uzao wao. Uzao wao usife. Uzao wao usiangamie Yesu. Natubu kwa ajili yao Yesu. Warehemu rehema za milele. Wape kibali. Wainue ile daraja ambalo mauti haitapata nafasi juu yao. Warehemu Yesu. Mauti ya kiroho, mauti ya kibinadamu isikaribie, wasizike tena. Huduma ya Dickson isiuawe, isife. Na wazingira na ukuta wa moto, maadui wasiwakaribie, kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Kutoka ile siku ibada imeisha, niliona kuna kitu kimeondoka ndani yangu. Ni kama nilikuwa nimevalishwa kava la chuma. Nikawa mwepesi, hata nikitembea naona kama miguu yangu haikanyagi chini, ni kama natembea juu juu. Mungu alitufungua, na hata kwa mke wangu ile roho ikaondoka. Nikamwona mtoto wetu ni sasa anaishi, na mpaka leo mauti iliondoka ya watoto.
Haleluya.
Na Mungu akatupa tena mtoto mwingine kama mnavyomuona anaishi, ni mzima. Namshukuru Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kama si madhabahu mimi sijui maisha yangu yangekuwa wapi. Kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na mauti ya kila namna. Lakini kupitia hii madhabahu namshukuru Mungu sana.